Toka kwenye siasa za vilabu vyetu, mimi sioni Tanzania ikifuzu hatua ya mbele.
Kwa nini?
Moja, kwa historia yake, lakini pia uchache wa kushiriki kwenye mashindano. Kama ukiangalia peji ya Simba inasema wao wamewaombea wachezaji 9 uraia kwa Watanzania. Draw ya ngazi ya vilabu usitaje Simba. Kwa sababu unapokuwa unataja Simba, Simba, Simba kwangu mimi ngoja basi.
Kwani Dosa hutaki kuisikia Simba kabisa ikitajwa?
Ngoja basi. Mimi nataka kuisikia. Always.
Na unapenda kuisikia.
Yeah. Namba ngapi anacheza? Namba 10. Alafu kule una Omari Omari kutokea Mashujaa kuja Simba, unaingia na nani?
Ingia na Charles.
Pembeni kwenye uraia una Yao Kouassi. Alafu pembeni kwenye uraia una Kelvin Kijili, unaondoka na nani? Tanzania, Uganda, Tunisia, Nigeria. Mimi kimtazamo wangu, kimaoni yangu, natamani sana Watanzania tukubali kwamba hii ndio hiyo AFCON yetu ya mwisho sisi kujifunza.
Mengi yanazungumzwa. Kundi wengine wanaliita kundi la kifo. Wengine tayari wanakuambia Tanzania kama shughuli imeshakwisha. Dosa, mtazamo wako kwa kile ambacho umekiona katika kundi letu.
Na kwanza nikushukuru ndugu yangu Bato TV. Ingawa kuna nyakati nyingine unasababishia matatizo sana mashabiki. Kuna nyakati nyingine kuna baadhi ya mashabiki wanaamini sababu ya Dosa kwenda hivi anavyokwenda basi ni Bato. Lakini mimi niwaambie mashabiki na watazamaji wako, tuheshimu sana mitazamo ya kila mmoja. Tuheshimu kila mtu anachokifanya kwa wakati wake. Inawezekana akikupendezi, lakini sio sababu ya wewe kukupelekea kufanyaje, kumtukana na kumdhihaki. Lakini ndio maisha yetu ya Kitanzania. Uongo hutakiwi isipokuwa ukweli hautakiwi zaidi ya sifa na uongo. Bato, umeelewa vizuri?
Nakusikia.
Ukweli hautakiwi isipokuwa sifa na ndio watu wanazozihitaji asilimia kubwa ya wananchi wetu. Lakini umeniuliza kuhusiana na AFCON zaidi katika kundi ambalo limepangwa jana. Kundi lilopangwa jana. Hatari. Hatari lakini salama. Nigeria, Tunisia, Uganda, Tanzania. Nigeria, Tunisia, Tanzania na nani? Tanzania na Uganda ni maswahiba. Ni maswahiba kwenye muungano wa nchi za SADC kama sikosei, lakini pia ni maswahiba wa jirani Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki.
Nigeria tunamtambua. Tunisia pia tuna gawanya mara mbili.
Unapata nini?
Gawanya timu ziko nne.
Mara mbili.
Nigeria, Tunisia, Uganda, Tanzania. Gawanya mara mbili.
Unapata mbili. Mbili.
Utapata mbili za juu na mbili za.
Na chini.
Unajua Bato, kama tukiamua kusimama kwenye uhalisia wa mpira, tukiacha na siasa zetu za vilabu nyumbani kwetu, Tanzania sio ni kifuzu kwenye ile kundi.
Dosa. Mpira wa Tanzania umebadilika sana sasa hivi.
Ngoja, shida yako Bato ndio hiyo. Nimesema kwa maoni yangu mimi, kama tukiamua kusimama kwenye uhalisia, si ndio? Uhalisia wa mpira, tukatoka kwenye siasa za vilabu vyetu, mimi sioni Tanzania ikifuzu hatua ya mbele.
Kwa nini?
Moja, kwa historia yake, lakini pia uchache wa kushiriki kwenye mashindano. Na mimi ningewaomba sana Watanzania kama watakuwa ni waelewa. Naamini kuna baadhi ya Watanzania ni waelewa. Tuichukulie haya mashindano ya AFCON msimu huu kama ndo msimu wetu wa mwisho kwenda kujifunza.
Tunaenda kujifunza kwa mara ya mwisho hapa.
Kwa mara ya mwisho.
Baada ya 2027 ambayo itakuwa hapa nyumbani kwetu.
Sio, umeelewa Bato? Leo kidogo umekuja na akili. Yaani Watanzania waamue kwamba hii ndio itakuwa mara ya mwisho wa Tanzania kwenda kujifunza kwenye AFCON. Lakini hivi hivi pia tuamue kwamba huu sio wakati wa kuwapa tena pressure wachezaji wetu. Tuwekeze kwenye AFCON inayokuja 2027. Tuamini kwenye AFCON inayokuja 2027. Mimi naamini 2027 kwenye AFCON itakayochezwa nyumbani. Itakayochezwa wapi? Tutakuwa tuna timu bora sana. Tutakuwa tuna wachezaji ambao wameshapevuka kiakili na kimashindano.
Wakati huo nitakuwa namwangalia Ibn Barua yupo kwenye level gani. Lakini pia wakati huo ndio itakuwa kwenye kilele cha mafanikio cha Faisal Salum Feitoto. Wakati huo ndio itakuwa ukomavu wa kina Dickson Job na Ibrahim Bacca waliokwenda kujifunza kwenye AFCON zilizo. Kwa hiyo mimi kimtazamo wangu sioni Tanzania ikifuzu kwenye hili kombe. Kimtazamo wangu au kimaoni yangu tena, natamani wa Tanzania tuwaruhusu ama tuiruhusu timu yetu kwamba hii ndio AFCON yetu ya mwisho kwenda kujifunza kwenye AFCON ya timu kubwa kwenye bara.
Huu ni AFCON ya Ivory Coast pamoja na AFCON ya Misri 2019 na 2000 ya Ivory Coast ambayo ilifanyika 2023. Huoni kama itakuwa imewapa fundisho Taifa Stars au Tanzania timu ya taifa katika AFCON hizo mbili ambazo wamecheza katika hii miaka ya karibuni kuelekea katika AFCON ya 25? Huoni kama tayari washajifunza katika zile mbili?
Ni kweli wamejifunza, lakini bado wanahitajika kujifunza. Na ndio maana mimi nikasema kama Watanzania tukiamua kuwa waelewa, kama Watanzania tukiamua kuwa watulivu, basi hii ndio tuiache tuwe na AFCON yetu ya mwisho kujifunza. Maana yake ni nini? Maana yake tumejifunza kwenye AFCON zilizopita. Tena tumeshukuru kuna nyakati tuliingia mfululizo. Nafikiri tuna miaka mitatu tunaingia sasa hivi AFCON ya. Imecheza Misri, iliyomalizika imecheza nchi gani?
Ivory Coast
Ivory Coast tuliingia, si ndio? Na hii imecheza Morocco tunaingia.
tunaingia
Lakini msimu unakuja sisi tutakuwa wenyeji. Hatuhitaji kuingia kwa sababu sisi ni wenyeji, tutakuwepo watake sitaki.
wenyeji wasitaki.
Lakini mimi nawaomba Watanzania kama watayaruhusu maoni yangu na mitazamo yangu, tuitumie AFCON hii kuwa ni yenye ya mwisho kwenye kujifunza. Lakini hata wasipokubali, tukija kwenye uhalisia, huu ndio ukweli.
Kwa unataka kusema kwamba kwa jinsi ambavyo kundi lilivyo, kundi C lilivyo mpaka sasa hivi, Nigeria, Tunisia, Uganda, Tanzania, unataka kusema kwamba kundi litabakia vile vile. Tanzania unaiona kwenda kushika pale pale alipo, hata sogea kwenye kundi. Utakwambia ndio msimamo ambavyo utakuwa vile vile.
Kimaoni yangu mimi anaweza akasogea, lakini asitoboe.
Anaweza kawa hata watatu kwenye kundi.
Ndio kutokutoboa huko bado. Sababu sisi hapa tunaongea, je, atafuzu? Atafuzu kwenye 16 bora. Nafikiri hatua inayofuata inakuwa ni 16 bora. Atafuzu? Lakini kusogea, anaweza akasogea. Lakini bado unaweza ukakubaliana na mimi. Mimi nimeiangalia Uganda kwenye kugombania kufuzu AFCON msimu huu. Ilikuwa kwenye kundi gumu sana. Kama kuna mtazamaji wako ameiangalia Uganda ambayo inacheza na South Africa, Uganda imebadilika sana. Uganda wako vizuri sana. Unaweza ukakataa kwa sababu kama nilivyosema kuna usiasa wa Simba na Yanga. Inawezekana Uganda kuna mchezaji anatoka Yanga. Lakini pia kuna uwezekano Uganda kuna mchezaji anatoka Simba. Basi inawezekana tukijigawa sisi mashabiki tutawadhihaki wa Uganda kutokana watu wa Simba wanaona kuna mtu wa Yanga na watu wa Yanga wanaona kuna mtu wa Simba. Lakini ukienda kwenye uhalisia Uganda wameimarika kiasi kikubwa sana.
Kufanya vizuri kwa Simba na Yanga kimataifa, huoni kama inaweza ikawa sababu ya timu ya taifa ya Tanzania kwenda kufanya vizuri katika AFCON ya 25? Yaani Simba na Yanga kimataifa tunajua kama ni moja kati ya vilabu tishio sana. Simba mpaka sasa hivi nafasi ya 6 katika ubora wa vilabu barani Afrika na Young Africans nafasi ya 10 katika ubora wa vilabu barani Afrika. Huoni kwamba ubora wa vilabu vyetu unaweza ukaenda kutoa surprise nyingine katika AFCON? Japokuwa Tanzania haipewi nafasi kubwa sana timu ya taifa, lakini Simba na Yanga ikachagiza namna moja ama nyingine kwa timu ya taifa ya Tanzania kufanya vizuri.
Ni kweli hayo wanaosema ni kweli, lakini mimi nimezungumza kimtazamo, mimi nimezungumza kwa maoni, nikasema kama itawapendeza Watanzania basi tubakini kwenye uhalisia. Kama ikiwapendeza Watanzania tuwaamini ama tuwaachie jukumu wachezaji wetu na benchi la ufundi kwamba hii ndio AFCON ya mwisho sisi kwenda kujifunza. Tunatambua mchango wa Simba, lakini pia tunatambua mchango wa Yanga kwenye mashindano makubwa. Lakini pia vilabu vyote ambavyo vinatoa wachezaji kwenda kucheza national team pia tunatambua sana mchango wao. Lakini kama tukibaki kwenye uhalisia, Basi lazima ukubali Nigeria ni bora kuliko Tanzania. Kama tukibaki kwenye uhalisia tutakubali bado kwamba Uganda ni bora kuliko Tanzania. Kama tukibaki kwenye uhalisia tutakubaliana na mimi bado Tunisia ni bora kuliko Tanzania. Ndio maana mimi nikasema inawezekana kuna baadhi ya watu wanaamini Tanzania inaweza ikavuka kwenye mkondo, na sio dhambi, na mimi sikatai kwamba wanaweza wakavuka, lakini mimi maoni yangu kwamba Tanzania hii ndio AFCON ya mwisho sisi kufanyaje, kujifunza, kwa sababu sisi ukatae ukubali, sisi bado tunajifunza kwenye mashindano ya Afrika. Simba anajifunza na Yanga pia anajifunza kwenye ngazi ya nini, ya vilabu, lakini pia Tanzania yenyewe kwenye national team pia inafanyaje, inajifunza. Moja, kwa sababu nakuambia wanajifunza, Tanzania ina miongo mirefu sana, ama ina muda mwingi sana haijawahi kuvuka hatua ambayo inashiriki kwenye hatua ya AFCON. Yaani maana yake kwamba wanaishia makundi. Lakini pia ukiangalia kwenye ngazi za vilabu, Tanzania kwenye miaka 50 Yanga pekee kacheza fainali ya Afrika. Unaona kabisa Yanga na Simba bado wana mzimu na watafuna kwenye eneo gani? La robo fainali. Sijui umeelewa? Simba anajitahidi kutengeneza consistency ya kucheza robo fainali, lakini Yanga amejaribu kama vile amefanyaje? Ameshindwa. Ametoka fainali, amekuja robo fainali, ameishia makundi. Kwa hiyo kimtazamo tu kwa yakinifu, Nigeria anakwenda, Tunisia na Uganda watagombania nafasi ya pili. Sisi tutaendelea kujifunza.
Kuna wachezaji karibuni hapa tumewahi kusikia wameomba uraia wa Tanzania na wamepewa. Hawa pengine unaona kwenda kuwa sababu ya kuchagiza mafanikio ya timu ya taifa. Kwa sababu tunalalamika sana wachezaji wazawa na kuwa kama hawajitumi sana wanapokuwa katika national team. Na tumeona vilabu vyetu vya Simba na Yanga mara kadhaa tumeona wanasajili wachezaji kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, Ghana, Ivory Coast, Uganda, wanaingia hapa Zambia. Lakini sasa hivi tumeona kuna wachezaji kutoka mataifa haya ambao tunaenda kuchukua wachezaji huko kwa vilabu vyetu wameomba uraia kabisa wa kuwa wa Tanzania. Na kama wameomba uraia hapa basi watachezea timu ya taifa ya Tanzania. Hivi kuomba uraia kwao kunaweza pia kukachagiza namna moja ama nyingine kuleta manufaa katika timu ya taifa.
Ya, ni kweli nakubaliana nao. Nakubaliana nao kabisa. Kutokana na haya mashindano yanahitaji wachezaji bora sana. Haya mashindano yanahitaji wachezaji wenye experience ya kutosha bana. Sijui umeelewa? Inawezekana tumewapa watu wachezaji uraia, lakini tunaweza tukajiuliza mimi na wewe Batu, je, hawa wachezaji tulishai kuona kwenye haya mashindano makubwa wakasaidia vilabu vyao, timu zao? Tunaweza tukajiuliza hilo swali. Hatukatazi wao kwenda kuitumikia timu ya taifa, kutokana na sisi bado tunajifunza na sisi tunahitaji nguvu zaidi kutoka kwa wachezaji mbalimbali, lakini tunaweza tukaulizana mimi na wewe, hawa wachezaji tuliowapa uraia tulishai kuona kwenye vilabu wakaivusha timu zao kutoka hatua moja kwenda nyingine? Tushai kuona kwenye national team zao wakacheza angalau mechi mbili wakatuonyesha kitu, si ndio? Kuna wachezaji tunaweza tukawapa uraia, tunaamini kabisa wanaweza wakatuvusha kwenye mashindano.
Wakina nani hao Dosa? Wachezaji wapi hao ambao unaamini ya kwamba pengine wakipewa uraia wa Tanzania basi mambo yanaweza yakawa mazuri katika AFCON 25?
Hili swala ni la kimaoni sana basi, na hii sehemu inaweza ikajenga tafsiri tofauti sana kwa watu. Inawezekana na wewe pia ulikuwa unaitafuta kwa muda mrefu sana hii sehemu, sababu tangu sakata la uraia limeanza mimi hatuja kulizungumzia. Kweli sio kweli?
Kweli kweli.
Eh? Ikawa una shauku mara kwa mara hoja tuzungumzie mambo ya utaifa, sijui
Hapa ndo mahala pake sasa, kwamba ni wachezaji gani ambao Dosa anaona wakipewa uraia wa Tanzania basi wanaweza kwenda kuisaidia timu ya taifa Tanzania katika AFCON ya Morocco mwaka huu.
Wapo kina Gibril Sillah.
Gibril Sillah, Gibril Sillah Azam.
Yupo Gibril Sillah. Anatosha kabisa kutuongezea nguvu kwenye kikosi chetu. Gibril Sillah unasemaje? Unatakaje bana?
Gibril Sillah mwamba kutoka Azam.
Gibril Sillah wa Azam. Azam anatoka nchi gani yule?
Ile ni Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire. Anajua sana mpira. Ni mchezaji ambaye kimtazamo wangu mimi anaweza akacheza kila timu kwenye bara la Afrika. Ni mchezaji ambaye kimtazamo wangu mimi anaweza akacheza kila national kwenye nchi za Kiafrika.
Kwa hiyo mtu kama kina Pacome vipi hana nafasi katika timu ya taifa kama wakiomba uraia nao? Yuko Pacome, yupo Yao Kouassi, Wapo wachezaji kama Diarra golikipa, lakini kwa mtani wako kule yupo mchezaji wako kipenzi ambao naamini kwamba ni mmoja kati ya mafundi kwa sasa hivi, Debora Fernandes. Yupo mtu pale Simba anajulikana kwa jina la Charles Ahoua. Yupo mtu pale Simba anaitwa Leonel Ateba. Hao wote ni mastaa ndani ya Simba, lakini hawana nafasi katika nchi zao katika timu ya taifa. Yupo Pimpin Kamara, yupo golini pale, mmoja kati ya golikipa ambao umemtabilia huenda akawa golikipa namba 1 au golikipa bora katika msimu wa 24-25. Wapo hao, naamini hao hawezi kuongeza kitu katika timu ya taifa na wakati kama wakiomba uraia wa Tanzania.
Kwani unakataa kwamba Pimpin Kamara atakuwa kipa bora msimu?
Wewe umesema
Wewe nimekuuliza, wewe unakataa? Yaani Bato umekuwa kama vile maharage.
bado labda
Kama vile maharage hayawezi kuiva mpaka yarukeruke.
Kwa nini?
Nimetaja Azam nikakuona kabisa kwenye nafsi yako hujaridhika.
Jibril Sila?
Yaani nimemtaja Jibril Sila nikakuona kabisa kwenye uso wako na kwenye moyo wako kabisa hujaridhishwa. Unataka lazima kuna sehemu mimi niingie. Lakini Bato, wapo wachezaji wengi sana kwenye nchi ya Tanzania ambao kwenye nchi zao huko hawapati nafasi. Swala la watu kuwapa watu uraia lina faida kwa national team, lakini lina hasara kubwa sana kwa Tanzania. Swala la kuwapa wachezaji wa kigeni uraia linaweza likawa na faida kwenye national team, lakini inaweza ikawa ni hasara kubwa kwa Tanzania. Kivipi? Moja, leo hii kama ukiangalia peji ya Simba inasema wao wamewaombea wachezaji 9 uraia kwa Watanzania, si ndio? Tafsiri yake ni nini? Kama wachezaji 9 wale wa Simba wakipata uraia wao kwa Watanzania, wewe unaiona nafasi ya Edwin Balua? Si wachezaji wa ndani? Unaiona nafasi ya Edwin Balua?
Na kama wapambani waende tu.
Ngoja basi, unaiona nafasi ya Edwin Balua?
Kama kiwango chake kazidiwa,
Ngoja, sizungumzii viwango, nimezungumzia unaiona nafasi ya Edwin Balua?
inategemea na huyo
Kelvin Kijili unaiona? Kapombe unaiona? Kwa sababu Bato itakuwa ni dhambi kumweka Charles Ahoua nje alafu unaenda kumchezesha mchezaji mwingine. Itakuwa ni dhambi kwenye timu yako. Unaambiwa kwamba Che Malone Fondoh ni raia wa Tanzania, unahitajika kuacha beki mmoja kati ya Abdulrazak Hamza na Che Malone Fondoh. Wewe unaacha nani?
Na wamepewa uraia wa Tanzania sasa.
Na ndio akapewa uraia wa Tanzania.
Na ndio tayari kashakuwa mchezaji wa Taifa Stars sasa.
Na ndio kashakuwa mchezaji wa Taifa Stars. Wewe unamwona Abdulrazak Hamza kuingia kwenye timu ya taifa?
Na ndio kashajumuishwa katika kikosi cha AFCON cha Morocco.
Una ngoja basi, shida yako ndio hiyo. Unamuona? Ndio maana nikasema kumpa mchezaji uraia inawezekana kuna thamani kwenye national team. Lakini pia tutakuwa na zigo kubwa la kuwapoteza wachezaji wetu wazawa wenye uraia asili. Sababu una Charles Ahoua namba ngapi anacheza? Namba 10. Alafu kule una Omari Omari kutokea Mashujaa kuja Simba, unaingia na nani?
Ingia na Charles.
Pembeni kwenye uraia una Yao Kouassi. Alafu pembeni kwenye uraia una Kelvin Kijili, unaondoka na nani?
Ndio shughuli hiyo itakuwa.
Sio, umeelewa vizuri tafsiri yangu basi?
Nakuelewa.
Kama itakuwa hujanielewa, basi kuna watu watazamaji wako wamenielewa.
Mimi nimekusikia.
Si ndio? Una kiungo Debora Fernandes Mavambo. Ha? Nije hapo.
Twende.
Achana nayo mambo. Lakini pia una kiungo Azizi Andambwile. Kwenye Utanzania hapo. Wote ni raia wa Tanzania. Unaondoka na nani? Na kuuliza wewe.
Aliyekuwa vizuri. Aliyekuwa vizuri.
Sio mtu si anaonekana uwanjani.
Dosa, neno lako moja la mwisho la kumalizia, tusikuchoshe sana sababu kesho tutakutana tena baada ya Simba, baada ya kujua mpinzani wake ni nani.
Sio baada ya Simba, baada ya draw ya ngazi ya vilabu usitaje Simba. Kwa sababu unapokuwa unataja Simba, Simba, Simba kwangu mimi kuna ngoja basi.
Kwani Dosa hutaki kuisikia Simba kabisa ikitajwa?
Ngoja basi. Mimi nataka kuisikia. Always.
Na unapenda kuisikia.
Yeah. Vilabu vyote napenda kuvisikia. Vyote.
Na
Sababu mimi ni Mtanzania.
Sasa kwa nini nikisema Simba ndugu yangu kama una panic hivi?
Sikiliza, unajua mashabiki sasa hivi wamejigawa. Kuna nyakati wanaona kabisa inawezekana 100% Dosa anatumika na upande wa pili. Wanaamini hivyo. Na kwa nini wanaamini? Kwa sababu wanaona wao kwenye kila kitu wanachokifanya basi lazima nihitaji Simba.
Nakwambia Simba ambaye
Ndio maana nikasema wewe watakiwa useme kesho patakuwa na draw ya kafu kwenye ngazi ya vilabu.
ngazi ya vilabu draw ya kafu tutajua Dosa ana maoni gani kwa kila ambacho kinatokea, au sio?
Bato, una Kibu Dennis, alafu una Max Nzengeli. Hawa wote wanahitajika uraia wa Tanzania. Unaondoka na nani?
Sasa hapo unatafuta balaa sasa. Kibu D,
Nakuuliza wewe.
Max Nzengeli.
Una Max Nzengeli, unaondoka na nani?
Mimi wache watu ambao wanatuangalia sasa hivi. Mimi siwezi kusema hapo, mtego huo. Huo mtego huo kaka.
Tunaweza tukaipongeza sana Wizara ya Uhamiaji kwa kazi kubwa wanaoifanya. Lakini na wao pia watambue na wakumbuke kwamba kuna nyakati tutakuja kuididimiza timu yetu, hususan kwenye wachezaji ambao wamezaliwa kwenye ardhi ya Tanzania. Ni furaha leo kumuona Charles Ahoua akicheza timu yetu. Ni furaha leo kumuona Pacome Zouzoua kucheza kwenye timu yetu. Lakini unajiuliza hivi, kina Bakari Nondo Mwamnyeto nafasi yao itakuwa iko wapi? Au wazao wa Tanzania nafasi zao itakuwa iko wapi? Bado wakati mwingine usipende tu kuuliza mambo ya Simba na Yanga, lazima uje kwenye maslahi ya taifa.
Timu ya taifa, uzalendo.
Kwa hiyo mimi ni Tanzania, Uganda, Tunisia, Nigeria. Mimi kimtazamo wangu, kimaoni yangu, natamani sana Watanzania tukubali kwamba hii ndio hiyo AFCON yetu ya mwisho sisi kujifunza katika mji wa Morocco.
Kuna mtu mmesikia anakuambia pale labda tuingie na mikakati na mbinu za Fadlu Davids kutoboa AFCON.
Hivi kwenye uraia hadi kocha anaruhusiwa? Eh? Sijajua, mimi sijajua wachezaji tu.
Anaruhusiwa. Kiomba uraia anaruhusiwa.
Ngoja tuulize wizara. Wizara tusaidieni.
Kwani kocha na
Ngoja basi. Tunawauliza wizara watusaidie. Je, kwenye hao wachezaji mnaopa uraia, je, makocha pia wanaruhusiwa kupewa uraia?
Ili Fadlu apewe au?
Na wewe umesema wewe. Umesema wewe. Na kama wanaruhusiwa, nafikiri tutatafuta makocha wote wa kigeni ambao wapo kwenye nchi yetu. Kuna Saidi Romaviki kocha wa Yanga, kuna Fadlu Davids kocha wa Simba, kocha wa Singida simjui jina lake, kocha wa Ken Gold simjui jina lake. Makocha wote wa kigeni nitatafuta majina yao, alafu tuje tupige kura yupi kocha anastahili kwa kocha bora wa national team.
Bwana, shukrani Dosa.
Asante sana baba.
Asante.